Chombo kile. Ile basikeli ile pale.
Mm. Mm.
Pia. Umeona? Yule nimempa yule pale yule blaza wangu. Usione vile kapanda mle kwa ajili mimi, yeye dereva yeye, kwa sababu mimi siliwezi zito. Usione jinsi lilivyo lile.
Mm.
Jitu nene kama nini, kwa siwezi kuliendesha. Kwa hiyo linaendesha yeye, mimi nimekaa nyuma.
Ni nzuri.
Mwa umekubali. Safi kabisa. Sasa mazani nimeweza kununua basikeli ile pale, si ndio?
Mm.
Je, wewe mimi nafikiri na kuhudumiaje kwa ajili yako unavyoangalia? Sitokupoteza.
Kweli.
Yani nitakuwa kwa mazingira. Yaani wewe kuna shida yoyote wewe niambie. Kuna shida yoyote wewe niambie. Umeona? Nimefika hapa. Katika kijiji hicho mwenyewe unajua hakuna basikeli. Au kuna basikeli nyingi unaiona wewe?
Ah, umenunua wewe?
Mbona kawaida?
Ni yako?
Hey. Sasa ndio maana uhitaji wangu mimi kwa wewe, au sio? Kuna vitu utakuja kuviona mwenyewe. Unaambiwa siasa kwa vitendo.
Kweli.
Nitakuonesha.
Ulisemalo ni kweli kwa sababu sijawahi kuiona baskeli.
Sasa kumbe ni ile tu. Sasa hapo nikwambie kitu moja.
Mm.
Tunaweza tukaonana leo saa moja.
Mm. Saa moja hapana.
Ah, nipe hadi wewe.
Mm. Kama kwa kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Mm.
Kutwa. Basi fresh, ila usivunje ahadi.
Sawa.
Kuwa mkweli, kuwa mwazi. Afu mimi utakuja kuniona mimi. Kwanza mwenyewe si unaniona?
Mm.
Au sio? Sina mazingira ambayo ya kubahatisha.
Aminia.
Au sio?
Mm.
Safi kabisa.
Nice kama mdudu.
Yeah.
Haya, bye.
Poa poa.
Yeah.
Poa.
Mida inaenda hii. Hawa hapa nakuja. Bwana. Anko. Sasa sijaelewa, ina maana mara hii mshaichoka hiyo baskeli na mnanirudishia mwenyewe au?
Hamna nani mjomba, sasa nimeenda kuchukua mazingira haya ili mradi tukupakize kuondoka hapa mpaka kule stendi, kwa sababu sasa hivi njia yenyewe ile mivumbi, unajua unaweza ukachafuka wakati umependeza kama hivyo mjomba.
Ha. Unafikiria tunapandaje huko?
Yaani hapo cha kufanya hapa, sikiliza brother, mambo moja. Hapa huyu mimi nampakia mjomba ili mradi asichafuke. Wewe unakuja mdogo mdogo, maana sisi tutakusubiri stendi.
Mdogo wangu ndio janja nyani, naijua hiyo. Wewe mjomba. Wewe fanya unavyojua tuondoke. Wewe. Aje.
Sasa tuna mjomba utakubali kuchafuka?
Wenyewe mjaacha tu. Haya. Bie. Kwaheri.
Baba. Haya, karibu tena baba.
Sawa, siku nyingine. Allah akitujalia basi tutafika. Ila nawe ufanye mpango uje.
Nini? Wewe nini? Nini?
Odi.
Karibu.
Shemeji.
Shemeji, habari?
Salama. Ni kwema kweli uko unakotoka.
Shemeji, nimemkuta yule bwana yangu.
Lakini shemu, mbona hivyo uko juu juu? Kuna tatizo?
Hamna.
Kifupi hayupo.
Hayupo, ameenda wapi?
Kasafiri.
Sawa shemeji. Kama yule bwana yangu amesafiri, mimi nilimwachia basikeli yangu. Kwa hiyo kama basikeli yangu iko huko ndani, naomba unipe shemeji, ili mradi mimi niweze kuondoka nayo hiyo basikeli.
Kwani shemeji, tatizo ni baskeli au kuna kitu kingine? Kama kuhusu baskeli, kifupi humu ndani haipo. Na yeye sijui kaiweka wapi.
Hivi shemeji, wewe unajua mimi napata shida kiasi gani? Wewe unajua mimi hiyo basikeli yangu ninaumia kivipi? Mpaka wananiambia nenda urudi kesho jioni, urudi asubuhi. Sasa sikiliza nikwambie kitu shemeji. Mimi nimefuata basikeli yangu. Na naomba umwambie mume wako, sihitaji matatizo, nahitaji basikeli yangu. Nadhani mimi nina akili timamu, ni mtu mzima. Mimi sio mtoto mdogo. Kama huo mchezo na mume wako mnanichezea, mimi sihitaji. Mimi nahitaji basikeli yangu. Nadhani umenielewa.
Shemeji, nisikilize. Yaani mimi sidhani kama kuna tatizo hapa. Kama kuhusu baskeli, leo jioni atarudi. Wewe njoo kesho asubuhi.
Shemeji, unazungumza nini? Eti, oh, kama ni basikeli njoo kesho asubuhi au leo jioni mume wangu atarudi. Kweli shemeji, ni haki hicho ninafanyiwa? Mimi nahitaji basikeli yangu. Sitaki matatizo na binadamu. Nahitaji basikeli yangu. Na naomba mume wako akija umwambie mimi nahitaji basikeli yangu. Sitaki matatizo. Nadhani umenielewa. Umenielewa shemeji? Mimi nahitaji basikeli yangu.
Da, ni blaza niko naomba baskeli maana kuna shughuli zangu pale na nikaanza kuzifanya.
Unajua wewe dogo wewe. Kumbe lengo na madhumuni yako kwanza ilikuwa sio kumsindikiza mjomba. Ilikuwa unataka hii baskeli, eh? Si ndio?
Sina maana hiyo. Mjomba yule mjomba hana baya. Kwa hiyo haiwezekani kwa mazingira hayo kuondoka stand ondoke na mguu wakati chombo kipo. Na ndio maana nikaja asubuhi asubuhi kwako kwa kuitaka kumsindikiza mjomba. Sasa mimi nimekosea wapi? Na saa hizi mimi sasa nina kazi nayo baskeli niko naomba. Nigeni mradi mimi niende sehemu kwa haraka.
Yaani kusema za ukweli, mimi baskeli sikupi. Sikupi kwa sababu gani? Mikataba yetu tulivyowekeana tofauti na wewe unavyoenda. Wewe asubuhi asubuhi tu umekuja kwangu, ni kweli daza, baskeli nimsindikize mjomba. Haya, mjomba tumemsindikiza yule pale. Tumemsindikiza na baskeli tumempakia, tumetembea kwa miguu. Oya, mimi baskeli sikupi mdogo wangu.
Kiachana mikataba, blaza mimi naona sana. Yaani kuhusu masuala ya baskeli yani mimi unisikilize hata kidogo yani. Mimi ndugu yako, mimi mdogo wako, mimi kaka yangu, baba moja na mama moja. Sasa kitu gani unachonikwamisha mimi kwenye baskeli? Wewe baskeli tu. Ah blaza, mimi unipendi sana, mimi nishaona. Yaani blaza mimi unipendi hata kidogo yani.
Mimi baskeli sikupi kwa sababu mkataba wetu unasema saa 12 ndio ufuate hii baskeli au mimi nikuletee. Wewe unaongea nini bwana?
Sawa. Mimi najua wewe blaza, mimi unapenda sana kunionea. Ila poa, wewe nionee tu. Si kwa sababu ukubwa wako, unajua mimi siwezi kufanya chochote. Sawa, wewe nionee.
Wewe Chikute. Njoo hapa. Sasa kwa hiyo ndio umenuna.
Wewe unanitesa tu bwana blaza bwana.
Ah, shika hii baskeli. Alafu lione ilivyokuwa na shukrani ya mbwa. Yaani hata kusema asante hujui ya.
Asante blaza.
Mdogo wangu, nimekuita hapa kuna jambo nataka nikusihi.
Jambo? Jambo gani hilo?
Maana hapa kijijini kushaingia na mzaruba mkali. Hasa huyu Chikute na mbaskeli wake. Anapenda sana kuwalaghai watoto wa kike kupitia baskeli yake.
Hivi dada, unaniona mimi muuni?
Sina maana hiyo ya kukuona we muuni. Ila nimekuita mdogo wangu ili mradi nikutahadharishe na hilo jambo.
Labda nikutoe wasiwasi. Yaani sio tu huyo Chikute. Sina mpango na mwanaume yoyote katika hichi kijiji. Alafu yaani huyo Chikute, mimi sio vitu vyangu hivyo. Nataka niolewe Dar es Salaam, sio katika hichi kijiji dada.
Na kuamini mdogo wangu ulisemalo. Lakini hata wenzio pia walisema hivyo hivyo.
Na kupitia ile baskeli wamedanganyika. Maana hichi kijiji hakina baskeli zaidi ya ile. Kwa hiyo na wewe naogopa usije ukadanganyika. Kwa hiyo nakuomba mdogo wangu uwe makini kwa hilo.
Dada, ondoa shaka.
Si unanijuaga dada yako. Utulie mdogo wangu, upate mkole ucheze na wewe ufanye akili yako huko baadaye. Lakini sio wewe naye tena uingie hapa kijijini, dada yako yupo hapa kijijini, hata kama nikishindwa, yani nikitaka kwenda mjini nishindwe. Nitaenda kwa nani sasa kule?
Dada, hata usijali kuhusu hilo. Nikutoa wasiwasi kabisa. Yaani mimi nimetulia.
Naomba unielewe mdogo wangu.
Dada, mimi nimekuelewa.
Sawa, kama umenielewa, mimi nataka unielewe vizuri tu dada yako.
Mimi swala siwezi kukubali. Unaondokaje baiskeli yangu sijui iko wapi? Mimi swala no, siwezi kukubali kuona baiskeli yangu inapotea kiasara.
Mume wangu, unaweza kupagawa?
Hapana mke wangu. Baiskeli yangu mke wangu. Baiskeli yangu ndio inanifanya mimi mpaka nakuwa hivi. Hawezi jua baiskeli yangu nimeitolea vipi jasho. Hapana mke wangu, mimi hili swala siwezi kukubaliana nalo. Kwa sababu mtu unasafiri, angalia mimi baiskeli yangu sijui umeweka wapi.
Lakini mume wangu umejitakia. Eh? Kwa nini umempa? Kwa nini umempa?
Mke wangu, laiti ningejua kwamba nikimpa baiskeli yangu itatokea yote haya, nisingempa mke wangu. Kukosa kujua tu kwamba huyo mtu hana fadhila mke wangu.
Ah, imekuwaje kwanza?
Baiskeli yangu. Mtu anaondoka mke wangu, baiskeli yangu sijui ameweka wapi. Alafu isitoshe, nimefika mpaka nyumbani kwa mke wake. Namuuliza mkewe, mkewe ananiambia yule bwana amesafiri. Sijui baiskeli yangu iko wapi mke wangu.
Sasa mume wangu, ukipagawa na huyo mtu hayupo na baskeli haipo, huoni kama wewe ndio utakuwa chizi? Eh?
Mke wangu.
Subiri, anaweza akarudi baskeli yako ukaipata. Au unarudi unaongea peke yako unachanganyikiwa, ndio nini sasa?
Wewe mke wangu huwezi jua tu kwamba mimi nina siri kitu gani, nina nyuma kiasi gani mke wangu. Ile baiskeli yangu ni mali yangu yule mke wangu. Haiwezekani mke wangu. Hawezi jua baiskeli imetolea vipi jasho. Ili swala mke wangu siwezi kukubaliana nalo. Niko tayari kufanya jambo la aina yoyote kuhusu baiskeli yangu. Ili swala mke wangu mimi sitolifumbia macho kamwe.
Ambia mke wangu.
Kwanza nilikuwa nimekumiss sana.
Mungu.
Kweli? Si unajua mimi bila wewe.
Niambie mke wangu.
Mume
Na mke wangu.
kweli nilikuwa nimekumisi sana. Unajua ukiwa mbali nakuwa sina amani, nakuwa mpweke. Kweli.
Mimi pia, lakini wakwe zako pia nakusalimia. Unahitaji siku moja uende.
Ah, mimi nitaenda lakini sio sasa hivi. Si unajua mimi naogopa mijoka kule.
Wewe basi. Nakwambia yani kwenye nyumba kuna nyoka.
We, unakumbuka kipindi kile tulivyoenda kila siku mijoka tunaiona, kila siku anaua mijoka. Mimi
Sasa hivi kushakuwa mjini pana waka waka kabisa.
kweli. Basi sawa. Lakini mume wangu, siku nyingine ukienda usichelewe kama hivi. Unajua kwa sababu gani? Unajua mimi bila wewe siwezi. Ni sawa na chakula ambacho kilichokosa chumvi.
Kweli. Basi usijali. Nitalifanyia kazi hilo.
Sawa. Alafu unajua mume wangu kuna kitu ambacho kwa kinanitatiza.
Kipi hicho?
Hizi siku ulivyokuwa haupo. Mwibu leo alikuja.
Mwibu?
Ndio.
Na ninavyokaa hivi ninavyoangalia kwa mbele, kwa nyuma, kwa katikati, naona kabisa hapa Faisal anaenda Simba.
Ah. Wewe unajidanganya. Yaani Faisal aende Simba. Wana hela ya kumnunua Faisal? Yaani sasa nikwambie, yule Faisal ashasaini mkataba awali Jangwani pale kama hujui.
Ah.
Hiyo siri tunakudokezea.
Kwa ubaya gani mlomfanyia?
Ha?
Vile vitimbu vyote mlivyomfanyia wewe Faisal kwa chizi, Taila, mwandazimu asogee pale kabisa Jangwani.
Eh. Wewe muone muda wote yupo na rais wa Yanga pale.
Kwa kile kisanga mlichomwachia. Hasa kweli haizi kwenda wewe. Faisal nyewe mmemuonea tena mmemuonea sehemu kubwa.
Weka hapo.
Sehemu kubwa.
Ah, yule anaondoka mbona Jangwani?
Mwanao wewe. Napiga simu.
Anasema, msikilize.
Halo. Unasema?
Oya, nini tena?
Halo?
Oya.
Halo?
Mbona sikuelewi? Oya. Vipi tena? Yange. Oya. Nini? Mimi mbona sikufahamu mzee?
Tuna msiba.
Msiba?
Mwiba tupo naye.
Ah, masiara.
Ni ngumu kuamini lakini wewe ulopiga simu ni msamaria wema. Na anasema kwamba amepata ajali.
Yaani, lakini jamaa namdai kafana hela yangu.
Ah? Kwani ina maana hajakulipa deni lako?
Hajanilipa.
Sasa mimi ngoja nikushauri kitu. Unajua hata kwenye dini wameandika kwamba marehemu anapokufa pindi akiwa anadaiwa, basi huko anapokwenda apokelewi vizuri. Na apokelewi mpaka afanyaje ile deni huku lilipe. Si mahari, si deni la kawaida wala nini. Kwa sababu ni ndugu yetu, jamaa yetu, mimi nakushauri kwamba ungemsamehe tu hilo deni, imradi huko anapokwenda apokelewe vizuri.
Ni kweli hata mimi huwa sinaga kawaida ya kumdai marehemu. Mimi nasema kwamba leo na kesho nimemsamehe, ili mradi safari yake iwe nzuri huko anapoenda.
Jambo zuri ulilofanya na tegemea malipo mazuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa hii kidogo unachokitoa. Unaona nimevaa pensi. Wacha nielekee nyumbani nikabadilishe, tutakutana msibani.
Okay, sawa.